Imetoa ahueni kwa wananchi wote na hospitali yenyewe ikipata sifa kutokana na kile ambacho kilikuwa ni maono ya serikali ya awamu ya tano chini ya hayati Dr. John Magufuli, bilioni 59 ikiongeza hadhi kwenye eneo hilo la huduma za afya kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa. Hapo anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa sambamba na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai pamoja na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu wakiwa wanaenda kuungana na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama pale kwa ajili ya kuulaki ama kuupokea mwili wa hayati Dr. John Magufuli, rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye sasa hatunaye tena tangu Machi 17 ilipotangazwa kwamba alitutoka tarehe hiyo majira ya saa 12 za jioni katika hospitali ya Mzena alikokuwa akipatiwa matibabu, lakini ikiwa imeonekana ni ghafla sana na kwa mazingira ambayo wananchi walikuwa pengine kutokana na namna ambavyo walikuwa wakiwatendea mema, ikaonekana ni habari za mshtuko sana kwao. Ni kama mwanga uliozimika ama mshumaa uliozimika ama unaweza kuita ni pazia lililopasuka na kudondoka kabisa kwenye lango ambalo yeye ndio alikuwa akiwa ni nuru ya Watanzania wengi, hasa wanyonge, akijipambanua kwamba yeye ni mtetezi wa wanyonge. Na kweli imeshuhudiwa namna ambavyo mwili wake ulikuwa ukiagwa katika viunga vya jiji la Dodoma. Baada ya kutoka katika uwanja wa ndege wa Dodoma yapata kama kilomita 1 hivi sasa tuko kwenye viunga ama maeneo ya Chako ni Chako maarufu kama hivyo, tukiwa kwenye makutano ya barabara ya Singida, barabara ya Arusha, lakini barabara ya Morogoro, tukiwa tunaelekea usawa wa kwenda viunga vya Bunge hivi ambapo tutapita msafara wetu tutapitisha kwenye barabara ya Nyerere hadi kwenye makutano ya barabara hiyo ya Nyerere na Jamatini kwenye viunga hivyo hadi mitaa ya Bunge, halafu tutanyosha kwenda barabara ya Morogoro kwenda huko Chamwino. Sasa tupo kwenye viunga kama nilivyosema ni Chako ni Chako, na kama unavyoona msikilizaji, nikwambie tu watu ni wengi wamejitokeza kusindikiza ama wakiupokea sasa mwili huu wa hayati Dr. John Magufuli. Parapanda itapigwa, parapanda ndio wimbo unaosikika vinywani mwa waombolezaji hawa wa Tanzania waliojitokeza kupokea mwili wa hayati Dr. John Magufuli ambao amewasili kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo ratiba ya kuuaga kwa hapa Dodoma ni hapo kesho kwenye uwanja wa Jamhuri, lakini utapita kwenye viunga vya Bunge, watu wakionekana wakitupa matawi ama majani yale ya miti, wa kutupa kanga tangu tumetoka uwanjani pale mpaka huku mitaani. Na kwa mbele kama unavyoona kule ndio gari maalum iliyobeba. Sikia wimbo huo,
Kuna makao mazuri sana.
ni wimbo wenye ujumbe wa kwamba mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri sana. Lakini unaona hapo kina mama wakiwa wamejitwisha mikono yao vichwani wakishindwa wafanye nini. Lakini unaona vijana kando ya barabara huku ambao wao wanakimbia sambamba na msafara, wakati wengine wakiwa wamesimama. Ni simanzi, ni vilio.
Idadi hiyo ya watu waliojitokeza kumpokea ama kupokea mwili wa hayati Dr. John Magufuli, licha ya kwamba ni usiku, hivyo ukiwa unaingia usiku mwingi kiasi, lakini unaona mapenzi waliokuwa nayo wakazi hawa wa mkoa wa Dodoma, pengine wapo hata wa mikoa ya jirani, namna ambavyo wamejitokeza kupokea mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Dodoma kama ambavyo imesemwa sana pengine, lakini Dodoma haitasahau mema aliyoyatenda Magufuli kwao, kwa namna ambavyo ameipandisha hadhi ya hali ya juu sana Dodoma kubwa. Zile shughuli za serikali kuhamishiwa hapa ni jambo ambalo limefanya mkoa huu kuchangamka, mkoa huu kuonekana ni mji, mkoa huu kuonekana kweli ni makao makuu ya nchi, namna ambavyo umechangamka kwa nyakati zote mkoa huu, na huu ni ushuhuda wa namna ambavyo watu hawa wamejitokeza wanavyoulaki mwili huu wa hayati Dr. John Magufuli. Mamia kwa mamia ya watu kila sehemu tunapopita tangu tulipotoka kwenye uwanja wa ndege. Mtazamaji na msikilizaji, ona namna ambavyo watu hawa wanayarudisha mapenzi ya Dr. John Magufuli, yale ambayo hawezi kutizama huu upendo, namna ambavyo Dr. Magufuli anaenziwa na wakazi hawa wa Dodoma na pengine wa mikoa ya jirani. Lakini upendo huu pengine, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, unaacha funzo kwa viongozi wengine, pengine unaacha funzo kwamba yale aliyotenda mema yanaendelea kuishi mioyoni mwao, unaacha funzo kwamba hawa wengine viongozi na wao waendelee kufuata nyayo za Dr. John Magufuli, namna ambavyo aliyatenda mema si tu kwa Wanadodoma lakini kwa Tanzania nzima. Lakini tunayazungumza hapa ya Wanadodoma kwa namna walivyojitokeza hapa, pengine ikishabihiana na vile ambavyo yeye aliwatendea mema, kwa vile ambavyo aliuheshimisha mkoa huu wa Dodoma. Nyimbo zinasikika parapanda, kila aina ya nyimbo zinasikika hapa kwenye viunga hivi mbalimbali vya jiji la Dodoma. Na sasa tukiwa mjini kati kabisa kwenye makutano haya ya barabara, ikiwa ni Jamatini, mtaa ndio maarufu Tuonane Paradiso ndio wimbo unaosikika hivi sasa.